Serikali ya shirikisho ya Ujerumani imeidhinisha mauzo ya ziada ya silaha kwa Israel katika wiki za mwisho za mwaka 2024 ambazo zimefikia zaidi ya euro milioni 30, kulingana na ripoti ya Jumatatu ya chombo cha habari cha Ujerumani Spiegel, ikimnukuu mwanachama wa Bundestag Sevim Dagdelen. Uamuzi ulioripotiwa wa kutoa fedha kama hizo unakuja baada ya Ujerumani kusemekana kushikilia kusafirisha silaha kwa Israel mnamo Septemba. Hata hivyo, kulingana na ripoti ya Spiegel, mwaka mzima wa 2024 Ujerumani iliidhinisha mauzo ya silaha yenye thamani ya zaidi ya euro milioni 160 kwa Israel licha ya ukosoaji unaokuwa wa kimataifa ambao ilipokea wakati wa kufanya hivyo. Hata hivyo, ripoti hiyo pia imebainisha kuwa Ujerumani haikukubali kupeleka silaha fulani za kijeshi kwa Israel kama vile mizinga au vifaru licha ya Israel kuomba kuvipokea. Ujerumani ni moja kati ya mataifa ambayo ukiacha nchi ya Marekani imeidhinisha silaha nyingi si tu nchini Israel na hata Ukraine katika vita baina ya Urusi na Ukraine. Na silaha ambazo Ujerumani ilikubali kutoa kwa Israel ni pamoja na usafirishaji wa mizinga ya Merkava ya Israel iliyotengenezwa Ujerumani, ripoti hiyo imesema. Iliendelea kuwa baada ya Israel kuomba mifumo mipya kutoka kwa kanuni ya ulinzi ya Ujerumani ya Renk mapema mwaka 2024, Berlin iliidhinisha usafirishaji katika majira ya joto. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock alikutana na waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz wakati wa ziara yake nchini Israel huko Tel Aviv mnamo Septemba 6 mwaka huu. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock katika ziara hiyo walizungumza juu ya namna ya usafirishaji wa silaha hizo. Serikali ya shirikisho la Ujerumani ilihitaji uhakikisho rasmi kutoka kwa Israel kwamba bidhaa za Ujerumani zitatumika tu kwa misheni zinazoambatana na sheria za kimataifa. Ujerumani ilikosolewa vikali juu ya usafirishaji wa silaha wa nchi hiyo kwa Israel. Badala ya kusafirisha silaha zaidi kwa Ukraine au Israel, tunahitaji diplomasia na mazungumzo kumaliza vita na migogoro, moja kati ya nukuu katika gazeti hilo ilisema. Mnamo Septemba, uchambuzi wa data wa Reuters na chanzo karibu na Wizara ya Ulinzi ya Ujerumani ilisema kwamba Ujerumani ilishikilia uuzaji mpya wa silaha za vita kwa Israel wakati inashughulikia changamoto za kisheria. Chanzo kilicho karibu na wizara hiyo kilimnukuu afisa mkuu wa serikali akisema kuwa imesitisha kazi ya kuidhinisha leseni ya kuuza silaha kwa Israel ikisubiri utatuzi wa kesi za kisheria zinazosema kuwa mauzo hayo kutoka Ujerumani yalikiuka sheria za kibinadamu. Endelea kutufuatilia kupitia The World News. Mimi ni Adamu Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.